Mi kwa majina naitwa Abdalla Hamad, nafanya kazi kutoka SAGCOT. Leo tumekuwa na tukio kubwa zuri la kukutanisha wakulima katika siku ya field day ya soya, na tumeona mwitikio mkubwa sana kwa sababu tumekuwa na wakulima zaidi ya 120 kutoka kata ya Lupembe. Tumeona demo plot ambayo imeandaliwa pamoja na SAGCOT, wataalamu wetu wa IITA, lakini pia FTMA ambao kwa ujumla tumeweza kuona imefanya vizuri sana, lakini pia wakulima leo hii wamepata fursa ya kushiriki kwenye kutoa tathmini soya imefanyaje kupitia teknolojia kadha wa kadha. Lakini pia katika kushiriki wakulima tuliweza kuona wakulima wamekuwa na mwitikio na wameweza kuonyesha kwamba wameona matokeo mazuri yamekuwepo kwenye maeneo ambayo teknolojia zimetumika zote, kwa maana ya kwamba soya kama mbegu bora imetumika, chanjo, matumizi ya chokaa, lakini na mbolea za kupandia. Tumeona hapa soya imefanya vizuri sana kwenye hiyo plot ambayo imepokea teknolojia zote. Kwa hiyo sisi kama SAGCOT tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwanza kwa wakulima wenyewe kwa kuwa tayari kupokea mafunzo, lakini pia kuwa tayari kwenda kushiriki na kuanza kufanya kilimo hiki cha soya. Tumesikia kuna ambao tayari wanaweza kwenda kufanya kuanzia nusu eka, lakini kuna wakulima ambao sio chini ya 20 30 ambao wamesema wanaweza kufanya zaidi ya eka 2. Kitu ambacho ni mwitikio mzuri sana katika ngazi ya kata, lakini na maeneo mengine demo hizi zimefanywa kwa ushirikiano wa SAGCOT, IITA, FTMA na wengine kama Aspires katika mikoa mingi Ruvuma, Njombe na Iringa, na tumekuwa na mwitikio kama huu ambao unaleta tija na unawafungua sasa wakulima, wanajua mbinu bora za kuzalisha zao la soya, lakini wamejifunza teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo na tumeona pia leo tumeweza kushiriki na viongozi wa serikali, kwa mfano waheshimiwa madiwani wa kata hii, lakini tumekuwepo na viongozi wa mkoa wa kilimo ambao kwa pamoja tumejionea kwamba kuna namna ya pekee, kuna kila namna ya kuendelea kushirikiana kuleta tija katika zao hili la soya. Tunapenda kutoa shukrani pia zetu za dhati kwa mkoa na wizara kwa sababu pia tumepata support kubwa sana kuweza kufanikiwa na kupata matokeo haya. Kwa hiyo limezungumzwa maoni ya wakulima kwa wakati wote, changamoto imekuwa ni masoko. Lakini kwa kupitia mradi wapo wanunuzi ambao wameweza kupatikana ambao moja kwa moja wanataka kuanza kuingia mikataba na wakulima, wakubaliane masuala ya bei, wakubaliane namna ya ununuzi, lakini bei zitakazokuwepo sokoni wakati huo. Kwa hiyo tunaamini kwamba ushirikiano huu wa wanunuzi na wakulima kukaa pamoja na kukubaliana bei, nafikiri itatupa hatua nyingi kwenda mbele katika kuleta mabadiliko katika sekta ndogo hii ya zao la soya. Kwa hiyo niseme kwamba tumefurahishwa sana siku ya leo, imekuwa ni siku bora. Wakulima wamefurahi, sisi tumefurahi, matokeo tuliyoyategemea tunayaona, na imani kwamba jitihada hizi zitapelekwa pia na maeneo mengine ili tuweze kupata tija kubwa zaidi.
Asante. Kwa majina naitwa Mwantumu Omari, nafanya kazi shirika la IITA ambalo ni International Institute for Tropical Agriculture. Shirika la IITA linafanya shughuli zake za tafiti mbalimbali kwenye masuala ya kilimo ikiwemo mazao ya jamii ya mikunde ikiwemo zao la soya. IITA inashirikiana na SAGCOT, ni mmoja wa mdau wa SAGCOT kwenye mradi wa TSSI ambao unazungumzia uendelevu wa swala la soya. Yenyewe hususan IITA iko kwa ajili ya imejikita zaidi kwenye mambo ya teknolojia zao la soya, maana kwamba kanuni bora za kilimo, matumizi ya pembejeo na teknolojia mbalimbali, chanjo, inoculant pamoja na chokaa. IITA imepewa jukumu hili na SAGCOT ndani ya mradi TSSI kwa lengo la kwamba la kuhakikisha kwamba anasambaza teknolojia ambayo itamsaidia mkulima kuongeza tija na hatimaye kuongeza kipato. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wadau wengine pamoja na wakulima na halmashauri, mradi umefanya harakati mbalimbali za kuanza kusajili wakulima ambao wanalima zao la soya katika wilaya ya Njombe vijijini, lakini pia uliweza kuwasaidia kuwapatia elimu wataalamu mbalimbali kwa ajili wa jinsi kwa mbinu mbalimbali za kuja kuanzisha mashamba darasa haya ambayo yana kanuni bora tofauti tofauti. Na kwa leo tuko kwenye shamba darasa la mkoa wa wilaya ya Njombe vijijini, kata ya Lupembe na kijiji cha Lupembe.
Tuko hapa maalumu kwa ajili ya kutathmini teknolojia mbalimbali ambazo zimeletwa na IITA kwa kushirikiana na SAGCOT kwa ajili ya lengo la wakulima kujifunza, kuona na kuchukua uzoefu huu kupeleka katika mashamba yao kwa msimu ujao, na ili pia waweze kutimiza madimani ya soko. Kama tunavyojua, wakulima walio wengi wanapata gunia kati ya kilo 100 mpaka kilo 300, lakini kwa kutumia teknolojia bora wanapaswa kupata kuanzia gunia kilo 800 mpaka kilo 1200, ambao kwa kupata gunia kilo 800 mpaka 1200 inapelekea mkulima aone faida ya zao la soya, lakini pia anaweza kujikwamua kutokana na zao la soya. Kwa hiyo leo tulikuwa na teknolojia mbalimbali hapa kwenye kijiji cha Lupembe, ambapo kwa hapa kulikuwa na matumizi ya chokaa, na matumizi ya chokaa yametumika kwa sababu ya tindikali ya udongo ilikuwa chini ya 6 pH. Kwa hiyo kulikuwa na teknolojia mbalimbali kwenye upande ambao una chokaa mazao na kuna upande ambao unachokaa mazao, lakini kulikuwa na matumizi ya mbolea, kuna matumizi ya chanjo, kulikuwa na matumizi ya mchanganyiko wa chanjo na mbolea, lakini kulikuwa na matumizi ya mbegu bora peke yake. Mbegu iliyotumika hapa ilikuwa ni mbegu ya soya tu, ambayo wakulima pia wamefurahi kwa sababu hawajazoea kutumia soya tu. Kwa hiyo wameona ni maajabu, wao wanaona soya ni fupi lakini imebeba, ni kwa vile wao siku zote wanalima soya ambayo sio sahihi katika ukanda wao, lakini kupitia shamba darasa hili wamejionea kabisa soya ambayo ni muhimu na ni nzuri katika maeneo yao, na wameona utofauti wa hizi teknolojia, lakini pia wameona utofauti wa teknolojia ambayo sehemu ambayo imetumia mbegu peke yake, lakini bado imefanya vizuri kulingana na wao ambao wanalima kila siku. Na kupitia shamba darasa hili au utofauti wa teknolojia hili, wakulima wa eneo la kijiji cha Lupembe kwa pamoja wamekubaliana kwamba wataendelea kutumia teknolojia hizi, hususan mchanganyiko wa mbolea, chanjo, mbegu bora na matumizi ya chokaa kulingana na hali ya udongo wake, kwa maana kwamba tindikali ya udongo. So kwa pamoja tumekubaliana na wakulima watafanya hizi teknolojia kwa kupata mahitaji ya mbegu bora, watapata mahitaji ya mbolea, mahitaji ya chanjo, lakini pia na elimu ya jinsi gani ya kuvitumia zote hizo pembejeo za kilimo kwa ajili ya kuongeza uzalishaji na hatimaye kupata masoko ambayo ya uhakika, kama mradi ambao unataka kuondoa changamoto ya masoko. Kwa sababu wakulima wakitumia hizi teknolojia kwa usahihi, na kutumia teknolojia peke yake hakusaidii kwamba upate mazao mengi. Ni lazima ufuate kanuni bora za kilimo, upande kwa wakati, ufanye palizi kwa wakati na uvune kwa wakati. Kwa hayo machache nafikiri kwa siku ya leo wakulima wamefurahi sana kuona teknolojia, na kwa pamoja tutaendelea kuhamasisha hili swala la soya, kwa sababu ni mojawapo kwa mkoa wa Njombe pia, si kwamba wanataka kwa ajili ya biashara tu, lakini pia ni harakati za kuondoa udumavu katika mkoa wa Njombe. Kwa hiyo zao hili kulingana na wakuu katika ngazi ya mkoa wanasema kwa wao ni faraja. Kama tunavyojua soya ina protini ya kutosha, kwa hiyo wanaamini kupitia mradi huu wa TSSI utapunguza udumavu katika mkoa wa Njombe.
Shirika linaitwa Green Bridge, kuna shirika linaitwa Rainbow Limited. Yote ni mashirika ambayo tunafanya nayo kazi na yako tayari kuchukua soya. Hapa ninazo namba zao tayari. Ukiwa napotoka hapa nitamwachia nanili afisa kilimo namba za wanunuzi. Wao nyinyi kama kikundi, ndio maana wengi wanakwambia muwe katika kikundi. Wanataka muwe katika kikundi kwa sababu wanaamini nyinyi mtakuwa mna sehemu mnakusanyia mazao yenu, ni rahisi kuyachukua na yanakuwa kwa wingi. Si ndio eh? Kwa hiyo nitamwachia yeye. Nyinyi kama kikundi mkiwa mmeshavuna, mmeyakusanya sehemu moja, yeye kama afisa kilimo atakuwa anawasiliana nao, wanakuja wanaangalia jinsi gani wanaweza kuzichukua hizo soya kwa pamoja. Sawa. Kwa hiyo kwenye swala la masoko, kama tulivyokuwa kama wasiwasi ulipokuwepo mwanzoni, watu tuliacha kulima soya kwa sababu ya masoko jamani, si ni kweli? Tumezalisha kwa wingi sana siku za nyuma, lakini wote tukaacha kwa sababu tukasema eti hamna masoko. Sasa tumejitahidi kupigana, masoko yapo. Tulichokigundua kwamba hakuna mawasiliano kati ya mnunuzi na mzalishaji. Wazalishaji wapo hawajui kama soya ipo, na mzalishaji yupo hajui kama mnunuzi yupo. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo ambao angalau kuwe kuna mawasiliano ambao we mkulima ukizalisha unajua kiasi gani na kiasi gani, unajua nani wa kumfuata na nani yeye awasiliana naye aje kuzichukua hizi soya zetu. Ni sawa jamani? Kwa hiyo namba ninazo na ni wengi. Nikisema tuwapigie hapa sijui inawezekana au mnyie mnasemaje? Tutumie njia gani? Niwapigie kwamba wanaelezea nani?
Utuache kwa afisa kilimo.
Niwaachie kwa afisa kilimo eh? Asante. Kwa hiyo nitaziacha namba zote hapo. Yeye nyinyi mkiwa tayari mmeshavuna, mmeshakusanya, yeye wao watakuwa wanawasiliana na wanunuzi, mtakuwa mnaendelea na mawasiliano nao. Sawa.
Alifanya kurudia. Lakini ukiangalia shina ambalo lilipandwa bila kurudia, Ni shina ambalo limezaa vizuri, lina mwili mzuri kama mimi mwenyewe nilivyo.
Mashallah.
Mbegu zake ni nzuri, ni nene, zimejaa vizuri ndani. Kwa hiyo umuhimu zaidi ni kwamba hata mama ukizaa unatakiwa uwe na tetere na tangawizi, ndio unanawiri vizuri na ziwa linatoka zaidi. Kwa hiyo hili kundi namba 1 sisi tumeona namba 1 ndio inafaa zaidi kuliko vitu vingine, kwa maana kwamba vitu hivyo vyote chanzo ni muhimu zaidi sana, pamoja na vitu vyote vile ambavyo vimechanganywa. Ukija kuangalia kundi la mwisho hili ambalo liko soya pekee, soya pekee imezaa lakini ni nyembamba, yani ni kama vile mtoto anakuasha koo. Na hatukiangalia ndani mbegu zake limezaa sana, lakini mbegu zake ni tudogodogo sana ambapo hatuna afya. Kwa namna nyingine imezaa, lakini ama mtoto amezaliwa ni mzuri, lakini ndani yake kuna kwashakoo. Kwa hiyo namba 1 ile ndio inayofaa zaidi kuliko makundi mengine. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Rebeka Kabelege, ni mama mwenye familia ya watoto watano na mwanaume. Ninaishi katika kijiji cha Lupembe, kitongoji cha Iketero. Nimefurahi sana leo kututembelea shirika la SAGCOT kwa ajili ya kilimo cha soya. Nimependezwa sana na kilimo cha soya kwa sababu tumejifunza kwa vitendo halisia. Leo tumefika shambani, tumejifunza jinsi ya kutumia kilimo cha soya, jinsi kinavyofanya kazi na jinsi soya inavyofanya kazi kwenye maisha yetu na kwenye maisha ya mwanadamu. Pia tumejifunza kilimo cha soya jinsi kinavyotumia mbinu ambazo zinaweza kuiendeleza soya, kwa mfano pembejeo ya chokaa, mbolea na chanzo. Sasa ambacho nimekifurahia pia ambacho nimevutwa nacho, kwa sababu sehemu zile ambazo ploti zetu tumetumia pembejeo za mbolea na tumeweka chanjo, tumeona jinsi soya ilivyofanya vizuri kwa uzaaji, pia inavutia. Kwa hiyo ambacho kinanifanya nivutwe kwa kilimo cha soya, kwa sababu imenifanya nivutiwe kwa sababu soya imezaa vizuri, ipo vizuri tena kwa mazingira ya hali ya hewa iliyo nzuri, na pia inanifanya nihamasike kwenda kuanzisha kilimo cha soya kwa sababu ni chakula, pia kinaweza kusaidia kwa familia yangu na kwa jamii pia. Soya inanifanya kuongeza kipato cha familia, kuongeza uchumi kwenye serikali na kwa jamii nzima. Pia soya ina
Asante. Mimi kwa majina naitwa Sylvester Xavier Msaka. Mimi kwa majina naitwa Sylvester Xavier Msaka, ni mkazi wa Lupembe. Mimi nimehamasika kilimo hiki cha soya kwa sababu wataalamu wametuelimisha na tumeweza kuelewa vizuri hili zao la soya. Vile vile tunahamasika kwa sababu tumeelekezwa moja kwa moja na hawa makampuni mbalimbali kama SAGCOT na wengine na wadau wengine kwamba masoko yapo wazi, hivyo na kuna wanakuwa na bei elekezi pindi tutakapokuwa tumeingia mkataba nao. Kwa hiyo hakutakuwa na wasiwasi wa uuzaji wa hili zao la soya.
Lakini pia tumeona, tumefanya tathmini wenyewe ni teknolojia ipi ambayo inatufaa tuweze kuitumia. Kila kundi tumegawa makundi manne na kila kundi limetoa mwakilishi kuweza kufafanua tathmini, kufanya tathmini ni namna gani au ni njia ipi, teknolojia ipi ambayo inaweza ikafaa hasa kwenye uzalishaji huu wa soya. Na wengi zaidi mmezungumzia upandaji wa soya ukichanganya chanjo, si ndio? Chokaa na mbolea pamoja na mbegu bora. Wengi mmejikita huko bila kuambiwa, baada ya kuona matokeo ya mimea soya ilivyo katika ile ploti namba 1. Kwa hiyo niwashukuru kwa kufanya tathmini nzuri na kuweza kuamua kwamba kumbe ukiwa huko kwako nyumbani teknolojia ipi ambayo inaweza ikafaa hasa kwenye uzalishaji wa hii soya. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini niwashukuru pia sana wadau wetu SAGCOT pamoja na hawa wadau wengine IITA, hawa Aspires Tanzania pamoja na hawa Farm to Market ambao wameshiriki pamoja nasi Katika hili shamba darasa kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu pamoja na Waziri wa Kilimo kwa kuruhusu hawa wadau kufanya kazi katika maeneo yetu kwa ajili ya kuongeza kipato. Kwa hiyo nisisitize, kupitia shamba darasa hili tunaamini tumejifunza. Basi msimu unaofuata ingependeza kila aliyeshiriki hapa na wengine ambao hawajashiriki hapa tuwe na kuanzia nusu eka ya soya na kuendelea. Soko lipo, wadau wametuambia kwamba soko lipo, lakini pia tutashirikiana na ngazi ya mkoa kuhakikisha kwamba soko linapatikana. Kwa hiyo tuweze kulima kwa wingi zaidi na kwa ubora zaidi, lakini pia tuwatumie wataalamu ambao wapo kwenye maeneo yetu, tuwatumie sana, tusifanye mambo kiholela. Tuzalishe soya kibiashara na sio kimazoea. Ukifanya kazi au ukifanya kilimo kibiashara unapata uzalishaji mkubwa, lakini kwa ubora zaidi.
Kikata hapa tupo kama kijiji, lakini kwa sababu tuna afisa kilimo hapo tutalisambaza kikata. Sasa niwashukuru mlioleta fursa hii. Kwa kweli uitikio kama mnavyoona watu hawa, watu wameshafika, lakini kwa kweli kama mimi diwani hapa nitahakikisha watu hawa wanapokea huu mradi, angalau kila mtu, mimi mwenyewe niingie kwenye kilimo cha soya, kwa sababu tumeshahakikishiwa kama soko lipo na mikataba nafikiri itakuwepo mizuri ambayo watu wakishalima hii soya sehemu ya kuuza iwepo. Shida kubwa ya wananchi wa Lupembe, miradi kama hii inayokuja wanaipokea. Changamoto kubwa inayowakatisha tamaa ni masoko. Sasa hivi ishu ya parachichi nafikiri mnaona nyinyi wenyewe imeshuka. Sasa hivi tunauza kilo moja nafikiri shilingi 200 kutoka 1800. Kwa hiyo watu wanakuwa na hofu kupokea mradi kama huu kwamba tutalima soya lakini tutauzia wapi? Lakini kama kuna mikataba inayoonesha kwamba ukishalima soya utauza sehemu, soko liko sehemu hii, mikataba inaonesha, hao wananchi hawana shida. Angalau tungeanza na nusu eka kama mlivyoshauri, lakini ni jambo la kikata, kata nzima sisi tutafanya, tutawasiliana na mtendaji wangu wa kata hapa, tuhakikishe elimu hii tukipitia afisa kilimo inaenda kikata. Sasa nyinyi mmefika hapa kama kijiji, sina uhakika kama mmeshaenda Kanikerere, Igombola na Ihang'ana. Kama hamjaenda huko, sisi tutapeleka kama kata. Kwa hiyo niwaondoe hofu, karibuni sana, lakini nawashukuru sana waelimishaji wa swala hili, asanteni sana.